Sharti unapokuwa kwenye madhabahu hii uhakikishe unakuwa kiroho. Nimesikia mama wakati mama, nimemshukuru Mungu kwa sababu ya mafundisho ya asubuhi, kwa sababu somehow yanaendana na mafundisho ambayo natakiwa kufundisha leo. Nikamheshimu na kumshukuru Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Unatakiwa ukue, kwa sababu kama bado una struggle, akatoa mfano wa fungu la 10, mtu mmoja bado ana struggle na fungu la 10, mwingine anamwambia natoa 3 ya 10. Kwa sababu kama bado una struggle na uongo, bado una struggle na umbea, bado una struggle na masengenyo, bado una struggle na uzinzi, bado una struggle na tamaa ya macho, ukimwona binti unamtamani, bado una struggle na mambo hayo, na Mungu anataka akupake mafuta uwe katibu mkuu. Kai. Hey. Kamata jirani yako mkono, mwambie katibu mkuu. Na bado una struggle na zina. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu kama kanisa la Mungu linakuwa, unatakiwa pia ukue. Niliwaambia siku moja wakati nafundisha, tulikuwa bado toka kule Adulam kule kwenye kajengo ka zamani. Nikamwambia kutokukua ni kati ya makosa makubwa kwenye kanisa. Why? Kwa nini haukui? Kama kanisa kuna maziwa yasiyogoshiwa ambalo ni neno la Kristo. Nikasema ni neema Mungu kwa kuhani anayefundisha. Kuna makuhani hawafundishi. Wanasema simama juu, weka mkono kwenye tumbo lako, sema power, fire, fire, fire. Haya moto, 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 unamaliza. Wanatangaza majina yao kuliko wanavyomtangaza Kristo Yesu. Wamejipa na majina mazuri kuliko wanavyompa Yesu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mungu amekupa neema, upo kwenye madhabahu ambayo inafundisha. Nitakufundisha mambo hapa. Maandiko yanasema nimewaona, Paulo anasema nawalilia watu hawa kwa sababu wanayo bidii kwenye kumtafuta Mungu lakini si katika maarifa. Can you imagine? Yaani kuna watu Tanzania hii wana bidii ya kumtafuta Mungu lakini si katika maarifa. Tafsiri yake ni kwamba hawatamuona Mungu kwa sababu Mungu anatembea na wenye maarifa. Maandiko yanasema kwa sababu umekataa maarifa na mimi nimekukataa. Sasa kwa Mungu anasema ameshawakataa wanaokataa maarifa. Alafu kuna watu wana struggle kumtafuta Mungu lakini si katika maarifa. Asubuhi wapo, mchana wapo, utawaona kwenye televisheni, utawaona wakisema tuko tuna kongamano sala uwanja fulani, utawaona wanakesha kwenye ule, wanaenda na vitanda na magodoro kwenye ule uwanja, wanalala. Kai. Wanalala pale wanamtafuta Mungu. Lakini ukija kumwangalia muulize mambo mawili matatu, unagundua anamtafuta Mungu lakini si katika maarifa. Alafu unajiuliza atamuona huyo Mungu anayemtafuta hapo, amtafuti bila maarifa. Sasa inasikitisha kama kanisa limekuwa likifundishwa na kupewa maarifa na watu hawataki kukua. Tafsiri yake ni nini? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana.